Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.
Haleluya. Basi karibuni katika ibada ya siku ya leo, ibada takatifu, siku ya tano inayofuata baada ya Pasaka. Karibuni tumwabudu Mungu, karibuni tumshukuru Mungu, karibuni tumuombe Mungu. Na sasa tuanze ibada hii takatifu katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Zaburi ya 55. Mstari wa 16 mpaka mstari wa 19. Na kwa sababu mistari ni michache, basi tutasoma wote kwa pamoja mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 19. Zaburi ya 55. Zaburi ya 55. Zaburi ya 55. Tuanze. Nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi. Mungu atasikia na kuwajibu, ndiye yeye akaaye tangu milele. Mageuzi ya mambo hayawapati hao, kwa hiyo hawamchi Mungu. Amen. Tukae. Amen. Amen. Mpendwa katika Kristo, wewe unataka kupokelewa katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri. Kwa hiyo nakuuliza hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu, ili iwe ushahidi kwa wote wanaosikiliza. Useme wewe mwenyewe baada ya kujihoji moyoni mwako, je, umeona umuhimu wa kutoka katika madhehebu ulimokuwa na kuamini ya kuwa katika kanisa la Kiinjili hili la Kiinjili la Kiluteri neno la Mungu hufundishwa sawa na sakramenti hutolewa kwa usafi wake kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoagiza, na ya kuwa hutarudi tena ulikokuwa? Kama ni hivyo, ujibu na kusema ndio, nimeamua hivyo. Je, utashika mwenendo wa Kikristo na imani hiyo kama ulivyofundishwa? Kama ni hivyo, ujibu na useme ndio, Mungu anisaidie. Wakristo itikieni amen. Amen. Kwa kuwa umekiri hivyo, na mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri na kupokea katika kanisa hili katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tangu sasa wewe umekuwa kiungo cha kanisa hili. Bwana Mungu mwenye nguvu zote aliyeanza kazi hii njema moyoni mwako ataikamilisha hata siku yake Kristo. Naye akujalie nguvu ya kuvumilia na kushinda shida zote. Uwe na tumaini jema la wokovu wa milele kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Ninataka tu vigelegele vingi alafu. Usiende, usiende. Baada tujamalizana. Ngoja kwanza niwaambie hawa. Haleluya. Amen. Huyu sasa ni kiungo katika kanisa letu rasmi. Na mimi napenda kuwakumbusha wale ambao mko katikati yetu na mmetoka kwenye madhehebu mengine, ni vyema ukatambulika rasmi, kwa sababu ukikaa tu katikati yetu bila utaratibu, kuna wakati sasa tutashindwa kukuelewa na unaweza kuja kulaumu, lakini kumbe ni mambo hayajawekwa vizuri. Lakini niwapongeze watu wa Wana wa Wasso, kwa kuwa kama ninyi msingekuwa na kanisa ambalo linaweza likamfanya mtu aone kuna umuhimu wa kuingia katikati yenu na kusali, tusingekuwa na mtu wa kumpokea. Amen.
Amen.
Na mimi dada yangu huyu nampongeza sana. Na mimi niseme tu kwamba kama mlivyokuwa mnashirikiana naye, naomba mzidishe ushirikiano naye, mpe ushirikiano kabisa na muonyeshe na jumuiya atakayokuwa nasali, lakini mkimuombea na kumfariji na kumtia moyo katika safari hii ya kumtumikia Mungu. Naomba mzee wa kanisa mpe mkono, naomba mwanakwaya mmoja ampe mkono kwa ishara ya kumpokea rasmi, na hata mwinjilisti na wewe umpe mkono rasmi. Ubarikiwe sana. Kwanza mimi ndo naanza, mwinjilisti nafuata.
Pasaka, Ombeni Rogate. Aya ya siku yasema: Ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Tuombe. Ee Mungu uliye asili ya mema yote, utujalie tuyaombayo, uziangaze nia zetu ili tuyawaze yaliyo mema na kutuelekeza mioyo yetu hata tuyatimize kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Amen.
Nakaribisha somo la pili kutoka kwa mtu ambaye ameandaliwa, ambao ni waraka wa Yakobo mlango ule wa 5 mstari ule wa 16 mpaka 19. Karibu.
Waraka wa Yakobo 5 mstari wa 16 mpaka
Mstari wa 18.
mstari wa 18. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Hili ndio neno la Mungu.
Amen.
So nahitaji neema yako tu kushinda vita vyote mbele yangu. Nahitaji neema yako tu kushinda vita vyote mbele yangu, maana sijawahi weza bila wewe Yesu, sitamani weza bila wewe Yesu, maana sijawahi weza bila wewe Yesu, Yesu, sitamani weza bila wewe. Mseme, nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako tu kushinda vita, kushinda vita vyote mbele yangu. Nahitaji neema, nahitaji neema yako tu kushinda vita, kushinda vita vyote mbele yangu. Mwambie tena, nahitaji neema, nahitaji neema yako tu kushinda vita, kushinda vita vyote mbele yangu. Tuimbe wote, nahitaji neema yako,
Mtakatifu. Tukuza jina lako Baba wa mbingu na nchi peke yako katika ibada hii. Wewe upokee tu sifa na utukufu e Bwana. Karibu Mtakatifu upate kutufundisha neno lako katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mwalimu wa Agano Jipya. Karibu, wewe ndio mafuta yaliyoko katika kanisa kutufundisha na kutuelekeza. Katika Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ninaomba Kivaya asome neno la Mungu la leo. Shika Biblia, fungua Injili ya Mathayo mlango wa 7, ndio neno tulilopewa leo. Naomba usimame kama unaweza kusimama wakati tunaposoma neno la Mungu kwa kuliheshimu. Kivaya yuko wapi? Kivaya alikosa kusoma lile somo la kwanza, sasa atasoma ile somo la pili. Injili ya Mathayo mlango wa 7, atasoma mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Injili ya Mathayo mlango wa 7, atasoma mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 12
Injili ya Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7, nasoma kwa msaada wa Bwana. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mpaka mstari wa
mpaka 12.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atapata nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yeyote mtakayo
Mtendewe.
ambayo mtakayo mtendewe na watu, nanyi mtendeeni vivyo hivyo, maana hivyo ndivyo Torati na manabii. Amen.
Amen. Tukae watoto wa Mungu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Amen. Nimesoma kwa sauti zaidi kwa sababu aliyesoma hakuwa na mic, pengine kuna mtu alikuwa asikii vizuri, na kuna watu wengine ambao wanapata shida kusoma kwa sababu ya macho. Mungu asifiwe. Tunayo siku njema ya leo, na nitahubiri kwa kifupi kwa sababu tuna tendo hilo la ubatizo liko mbele yetu. Na ndio maana tunatamani wakati mwingi tuwe na ibada moja, na haiwezekani kwa sababu jengo ni dogo. Leo tumepewa kichwa kinachosema ombeni katika jina la Yesu Kristo nanyi mtapewa. Na somo mimi mwenyewe nikianza kulifundisha litachukua siku kadhaa, lakini basi nitasema kwa kifupi. Na hili ni somo zuri sana na ni muhimu sana kwa kanisa. Ni muhimu sana kwako. Ili somo linalohusiana na maombi, mambo mengi katika jina la Yesu Kristo nanyi mtapewa. Ni kuomba kwanza ni kwa jina la Yesu Kristo, ambalo kwa hilo jina tunaokolewa. Neno tulilolisoma ni mfululizo wa mafundisho ya Yesu Kristo anaitwa mafundisho ya mlimani au mahubiri ya mlimani. Yanaanza na mlango wa 5 na kuishia na mlango wa 7. Mafundisho yanaitwa mafundisho ya mlimani au mahubiri ya mlimani. Tuanze kwanza kwa kufikiria zana nzima ya neno maombi. Maombi ni nini?
Kwa kifupi tu ni kwamba maombi ni mazungumzo kati ya mtu au watu na Mungu. Ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu au watu na Mungu. Inawezekana watu wengi ama ni mtu mmoja na Mungu. Tunasema ni maongezi, mawasiliano. Mungu anaishi na ameamua kutengeneza mahusiano na sisi katika Kristo Yesu. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 na 18 tunaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa ndani ya mwanawe Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Tumepatanishwa na Mungu, mahusiano yametengenezwa. Alitambulishwa kama Imanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Tumehusiana na yeye tena. Na kwa sababu matengenezo yamefanyika, mahusiano yamerudishwa kupitia kifo cha mwanawe Yesu Kristo. Basi tuna mazungumzo na Mungu. Tunaweza tukaeleza haja zetu kwake, na yeye anaweza akasema na sisi kupitia Roho wake Mtakatifu akae ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo maombi ni mazungumzo kati ya mtu na watu, kati ya mtu au watu na Mungu. Lakini wakati huo tunaweza tukasema pia maombi ni ukiri. Amen.
Amen.
Maombi ni ukiri. Ni ukiri wa neno la Mungu ambalo kwenye maombi Roho Mtakatifu huliweka kwenye utendaji kwa nguvu nyingi sana. Maombi sio kueleza mambo yako tu, lakini ni kulikiri neno. Unapotaka kusema na Mungu kuhusu jambo fulani, ni muhimu kuelewa kwanza mawazo ya Mungu juu ya hilo jambo. Ndio maana huwezi kumkuta mtu ambaye ni msomi wa Biblia na ni Mkristo wa kweli anafanya maombi, Baba, katika Kristo Yesu nakuja mbele zako, ninaomba unisaidie nipate mke wa pili. Kweli unatumia jina la Yesu, lakini hakuna neno unalolisimamia. Kwa hiyo maombi ni ukiri wa neno. Ninasimama katika neno sababu neno limefunua mapenzi yake Mungu kwangu. Haleluya. Mungu asifiwe. Amen. Na unaweza kuangalia waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 14. Si unaweza fungua? Wacha kunishangaa, nimekuwa transparent. Ha? Najua unaweza ukaniangalia mpaka nikajiuliza nimevaa ama sijavaa, kwa sababu unaniangalia sana. Wow, watoto wa Mungu nawapenda sana. Haleluya. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote, ule mlango wa 5 mstari wa 10, nitaanza mstari, unadhani mstari wa 14 unaweza ukatusaidia kupata huo ujumbe vizuri sana. Hamjui nyaraka za Yohana ziko mbele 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 kidogo, ukipita kwenye Waibrania unaenda mbele kidogo, pita Yakobo hapo unakuta 5:13, ama tunaweza tukasoma hata 14 na ikatusaidia kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 14, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Unaona hicho kitu? Ujasiri kwenye maombi ni kwamba unaomba sawasawa na mapenzi yake. Huo ndio ujasiri. Anasema kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kinachogarantii kwamba Mungu amekusikia na kukupa ujasiri ni kwa sababu kwanza neno la Mungu limefunua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaomba ukijua ya kwamba hichi kitu ninachokiomba ni mapenzi ya Mungu katika maisha yangu. Kuna mapenzi ya Mungu kwa aina mbili. Kuna mapenzi ya Mungu kwamba umesoma neno likakupa, likakufahamisha, likakufunulia kwamba unapaswa uwe 1 2 3, na unasimama kwenye neno. Lakini pia Mungu anaweza kaongea na wewe kwenye ndoto, anaweza kaongea na wewe kwa njia ya maono, akakupa maelekezo fulani, ili nalo neno limetoka kwa Mungu, na unasimama nalo kwenye maombi ukijua ni mapenzi ya Mungu, na neno hilo lina nguvu ya utendaji katika Yesu Kristo.
Na tunapoomba, tunapokiri, maana nasema maombi ni ukiri wa neno la Mungu wakati wote. Hatuombi tu kwa sababu tunataka kitu, lakini tunatafuta kwanza nini wazo la Mungu kwenye hilo jambo. Wakati fulani nilikuwa nimekutana na mama moja kule Meru, na akaniambia, mtumishi, na pengine niliwahi kutoa huu ushuhuda kwenye ibada hii. Nikutana na mama mmoja akasema, mtumishi, kwanza nimehubiri, nimechapa injili kanisani, nikaenda nyumbani, na unajua maana aliwaambia wazee wa kanisa, naomba huyu mtumishi afike kwangu. Na mimi nikauliza wazee wa kanisa niende, kwa sababu mimi ni mgeni, naweza enda sehemu nyingine kama mwisho wa maisha. Kwa hiyo nikauliza niende, wakaniambia ni sawa, nenda. Na tukaenda tukafika sebuleni kwake, nadhani alitupa chai na akasema, mtumishi, mimi nilikuwa na shida yangu. Ni shida gani? Alikuwa mwalimu. Nikamwambia, akasema mimi mume wangu amezaa na mwanamke mwingine mahali fulani. Tena akataja na mji. Akasema alipozaa sawa waligombana, lakini mwisho wa siku nafikiri waliingia watu waliopatanisha na akakubali kwamba yule mtoto aje alelewe, lakini yule mwanamke akae mbali. Lakini alikuja baadaye kugundua kwamba bado yule mwanaume ana mahusiano, mume wake bado ana mahusiano na yule mwanamke. Kwa hiyo alichokuwa anataka sasa, anataka sasa apate maombi. Na mimi nikamuuliza, kwa hiyo unataka maombi aina gani? Akasema nataka maombi ya kwamba huyu mwanamke achane na mume wangu. Na mimi nikamuuliza, okay, akiachana na mume wako, labda nikuulize kwanza, kwani huyu mwanamke akiwa na mume wako shida yako ni nini? Mwe kujiuliza, mwe kufikiri kama mtumishi anakuuliza hicho kitu cha namna hicho. Lakini kama mfundishaji wa neno la Mungu niliuliza hilo swali kwa makusudi fulani. Nikamuuliza, kwani wewe huyu mwanaume na yule mwanamke akiwa pamoja, wewe shida yako ni nini? Akasema ni kwamba tukipanga kitu na mume wangu mambo hayataenda. Lakini pia huyu mwanamke akiletwa hapa tutagombana. Nikamuuliza swali, kwa hiyo tukimwambia mume wako akajengee mbali, alafu hakikishe kwamba nakusikiliza na mambo mnayopanga yanaenda, shida itakuwa imeisha? Akatoa macho, shida haiishi. Sasa shida ni nini? Nikamuuliza, baba yako alikuwa na wake wangapi? Akasema watatu. Sasa kama babako alikuwa na wake watatu, kinachokusumbua wewe muwe wawili, shida gani? Nieleze. Kwa sababu ninapokwenda kuomba siombei tamaa zako. Inataka tuwe na backup kwenye maandiko. Kwa sababu si swala tu kwamba tunalo jina la Yesu Kristo tuanze kupromosha maombi. Issue ni kwamba tuanze kujua nia na kusudi la Mungu takatifu kwenye jambo husika. Ili tukiomba hata makusudi ya Mungu. Kwa sababu neno la Mungu lina mipaka katika makusudi ya Mungu. Nitasema baadaye mbele kidogo. Haleluya. Mungu atusaidie. Leo tunaposema tuombe kwa jina lake Yesu Kristo, na tutapata na tutapewa. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo huyu mama alishindwa kujua anataka nini. Mimi nikagundua kitu kimoja, anataka maombi kwa sababu ya tamaa. Maana vile unaweza kumwambia mama, jana niliona mume wako amesimama na dada Jennifer, anaongeza diameter ya macho. Umesemaje? Walikuwa wapi? Walikuwa wamesimama tu karibu na ukuta. Alafu nikamwona, hiyo ni ya kwanza tu ameongeza diameter macho. Alafu namwambia akatoa na pochi. Ghafla anaangalia kama ana jiwe la kukaa, anakaa chini. Kuu zimeisha. Unaweza kuelewa kwamba kinachoongeza maumivu ni pochi. Lakini pochi haiko kwenye maandiko. Pochi si sababu kabisa. Kwa sababu kuna wanaume ambao wanaweza, ninyi wakina mama mlioka hapa, kuna wengine ambao waume zenu wanaweza akawavalisha, kuwalisha na kuwapa mahitaji yenu ya muhimu kabisa, lakini bado ana nyumba ndogo kabisa. Sasa leo nikuulize swali, kwa kuwa unapata mahitaji yako yote, tulizie awe na nyumba ndogo? Mungu atusaidie. Na ili nisiwache njia panda, sije kasemekana kwamba huyu mchungaji anakubaliana na michepuko. No. Nilitaka tu nimuone huyu mama kama anapotaka mume wake asiwe na mwanamke mwingine,
Kama hoja zake zimejengwa kwenye maandiko, kama anatetea mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu lililofunuliwa kwenye maandiko, ama anatetea tamaa zake. Wengi sana Mungu, yaani maombi yameshindwa kuwasaidia kwenye breakthrough ya ndoa kwa sababu mahitaji yao yamejengwa kwenye tamaa. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo sema maombi ni ukiri wa neno la Mungu. Ndio maana sisi hatuwaombei watu kufa kwa sababu tu ni wachawi, ni washirikina, kwa sababu tu ni wezi. Kwa sababu maandiko yanasema wapendeni maadui zenu, waombeeni, wabarikini walio maadui zenu. Kwa hiyo nikitaka kulaani inanibana ya kwamba hapana, nasimamia neno lipi kukulaani. Mungu anasema hivi, adui yako mpe chakula, kadri unavyomhudumia kwa chakula na nini, unampalia makaa ya moto kichwani. Ndio maana kumpiga mtu ambaye anakusaidia ni kwa hasara yako. Sasa maandiko anasema ile huduma na zile baraka ambazo anakutakia kwa maombi na kwa matendo yanakuwa kama makaa ya moto juu yako. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo maombi ni ukiri wa neno. Ndio maana ni muhimu kuwa msomi wa neno la Mungu. Ili unaposimama kwenye maombi, unasimama kwenye neno, unakataa kitu kwa kuwa umejua ya kwamba hata Mungu ana msimamo gani kwenye hili jambo. Maandiko yanasema kwenye Waebrania 13:5, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe masafi. Na Yesu anasema kwenye Injili ya Mathayo 19 kwa habari ya ndoa, sifundishi ndoa hapo lakini nakupa mfano. Anasema hivi, toka mwanzo Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke na wataungana watakuwa mwili mmoja. Suala la agenda ya talaka limeingilia katikati kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Musa akatoa. Hii ni matokeo ya anguko. Kabla ya anguko, mpango wa Mungu ni mwanamke mmoja mwanaume mmoja, wanaunganishwa na kuwa mwili mmoja. Na kwa sababu Kristo amekuja kuleta restoration, kurudisha kile kilichopotea kwenye bustani ya Eden, tunarudi sasa kwenye mapenzi ya Mungu. Mwanamke mmoja, mwanaume mmoja, wanaunganishwa kwa neno la Mungu, wanakuwa mwili mmoja. Amen. Na saa ile mwanamke anaweza akasimama na defend. Ninapambana, ninasimamia neno la Mungu kwenye maisha yangu lifanye kazi kuleta mapenzi ya Mungu. Maana nimegundua kabisa huyu mwanamke si shida kama nitakula, si shida kama atapewa milioni gani. Mimi shida yangu kama mwanamke kwenye hii ndoa, nasimamia mapenzi ya Mungu. Hallelujah. And the word of God will fight very powerful. Litapigana. Wewe unakuja tu hapa, niombe mtumishi. Kwa sababu umesikia tu amewekewa msingi wa nyumba. Ndio kinachokupelekesha tu. Mpaka macho anabauna, mpaka mtu anageuza macho kama anadegedege. Eti kitu amesikia mwanamke amejengewa. Si mbaya mume wake akawa mwaminifu. Tunataka wanaume wa Kikristo wawe waaminifu kwenye ndoa. Tunataka wanawake wa Kikristo wawe waaminifu. Lakini tunapoomba kwa jina la Kristo Yesu, hatuombi kwa kubeba au kudhihirisha tamaa zetu. Tunaomba kutafuta kusudi la Mungu. Haleluya. Mungu asifiwe. Kati wewe nikifika kwenye biashara yako, nisikilizeni nyinyi watu wa Wasso. Kama unafanya biashara ya milioni 5, huwa nafanya maombi. I need you kuwa na milioni 10. Kama una milioni 10, Mungu akupe biashara ya milioni 20. Sasa nisikilize Bwana. Siombi hayo mambo ili uwe na sketi nyingi. Sio biashara yangu ninafanya. Ninajua nafasi ya pesa za kwako kwenye wito. Ninaangalia Mungu ametutuma nini? Kuvuja kwa pakacha. Kwa maana hiyo, ukiwa na hela nyingi angalau utavaa na suti, si shida. Utaendesha na gari lako ili urahisishe kazi, si shida. Lakini tunalenga, tunataka biashara zetu zikue. Haleluya. Wakati mwingine nataka askofu akija hapa, akija kwenye shirika la Loliondo, kwa kama ilivyo tulipopata shida ya Kordo, kwamba amebanwa mahali na nataka tumtoe. Ninataka Loliondo, nina watu wa mama na wa baba, nikiwaita 10 tu, askofu ametoka kwenye shida. Haleluya. Mungu asifiwe. Tuko hapa kumtumikia Mungu. Kila mtu ameitwa. Kwa ukiona tunaombea biashara yako, atuombee biashara yako ili uongeze mchepuko. Si ndio shida yetu. Hata nikikukuta kitandani sasa ile nakuombea, ninasema tu Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, naomba huyu baba anyanyuke. Si anyanyuke akahudumia ukoo tu, lakini anyanyuke asimame kwenye kazi yako Mungu. Ni tunapambana kwenye maombi, saa ile nyingine hatuli chakula. Tunapambana tuwabebe watumishi na Wakristo wetu mikononi mwa Mungu ili wasimame. Aliyekuwa amefika hatua 10 aongezewe 20. Tunacholia ni wito Mungu ametuitia.
Hiyo hatutumii maombi kwa jina la Yesu Kristo kujaribu kuentertain flesh, kuentertain mwili, tamaa. No, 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 no. Wewe kumta mtumishi anajua umemkasirisha na umemchosha. Maana kuwekea mkono ustani anasema Baba, katika Kristo Yesu, wewe ndio unatoa na wewe ndio unatoa. Mimi nakumbuka ushirika moja, watu walikuwa wanasumbua sana. Ukiita semina hakuna mtu anayekuja. Kwa sababu kuna watu wamelikamata kanisa vibaya. Imagine kulikuwa na sehemu ambao kuna viti kama vitatu vinne. Kuna waheshimiwa wanakaa peke yao, hakuna mtu anakaa. Mungu atusaidie. Haleluya. Na tukakaa korongoni. Tukaacha kula na kunywa, tukamwomba Mungu, kufunga na kuomba. I say, unakumbuka Anania na Safira? Unajua walitafuna kwenye Agano Jipya, sio Agano la Kale. Walichapa wale watu. Mimi nakumbuka mmoja yuko mochwari anatolewa aje azikwe, aliyekuwa anakusanya rambirambi ya mwenzake jana, na yeye anapelekwa, wanapishana. Huyu anaingia mochwari, huyu anatoka. Sasa hivi kwenye ushirika ukiita semina inaeleweka. Wakati mwingine tunahitaji tu watu angalau wakakae na Baba wa mbinguni kule, alafu ili kazi ya Mungu siende huko. Unaweza kuwa na shida. Unaweza kuwa na shida sana. Yaani unajua kuna watu ambao ni very stubborn mpaka hata mahitaji ya askofu. Yaani leo tunazungumza kwamba askofu atakuwa na harambee mfano, si ndio? Ila harambee milioni 750 inatakiwa. Sometimes unasema hapa tunachangisha, hata mtu anasimama anakwamisha. Ndio. Wasema Mungu tunataka tukutumikie. Huyu mwenzetu hatuna nia mbaya, lakini nenda kakae naye tutamkuta tu baadaye. Na nakumbuka askofu wetu Masangwa alipokuwa anahubiri pale, alipokuwa anahubiri mahali fulani kwenye sharika Monduli, akasema watumishi msilaani. Msilaani. Ninachoongea na wewe hapa ni kwamba sikuombei jambo lolote kwa sababu natafuta tamaa zako. Mungu asifiwe. Hebu fungua waraka wa Yakobo kwa watu wote. Nadhani ni mlango wa 5. Inawezekana ni mstari wa 3. Fungua, unaweza kufungua upesi ili tukaendelee na ibada ya kubatiza. 5:3. Hebu ngoja nione baba. Imeandikwa nini? 5:3. Anasema hivi. Sorry, turudi mlango wa 4, sio 5. Mlango wa 4 mstari wa 2. Angalia kwa makini ukiunganisha na ile ya Yohana. Yohana ikasema ili somo la sio la kumaliza kwenye ibada kama hii, ni pana sana. Anasema hivi: mwatamani wala hamna kitu. Naona hicho kitu? Mwatamani wala hakuna kitu. Huu ni msukumo wa tamaa, hamna kitu. Anasema mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Unajua hapa maana yake ni nini? Hakuna maombi, na kwa sababu hiyo watu wanatumia njia mbadala kupata mahitaji. We kama huna maombi, kuna mahitaji siku moja itakugharimu uende kwa mganga, ama itakugharimu muue mtu. We kama unataka kuwa diwani na hutaki kuomba, utamkili mtu upate udiwani usipoangalia. Kwa sababu it is only the way ambayo imebaki upate kitu unachotaka. Mungu atusaidie. Huu ni ukweli. Kama uombi, utamchukua mume wa mtu. Si kwa sababu njia ya kumpata mume umeikataa, utambeba wa mtu. Na utakuja kushtukia umefumaniwa. Pigwa kama ngoma ya Kizaramo. Sababu umekataa. Sasa unajua ukishakuwa na tamaa na hujui, maana kuna tamaa nzuri na kuna tamaa mbaya. Na unakamatwa kwa sababu umekataa njia sahihi itakayokufikisha. Umekataa. Mimi unajua unaweza ukamkuta mtumishi amezindika kanisa ili apate waumini na ili asipate shida. Mimi kukutana nayo. Kwa sababu ukikosa maombi utatafuta njia mbadala kutimiza haja. Wamama wengi ni washirikina, sio wa hapa. Ushirikina wenyewe ni kwa sababu anataka kumcontrol mwanaume, anataka mwanaume zoba, yupo tu.
Hajui hata tarehe ngapi. Anataka na anatumia ushirikina. Anajaribu kutumia ushirikina kuibeba kwa sababu ndoa ni taasisi yenye vita. Kwa hiyo anagundua ina mikiki mikiki mingi. Kwa hiyo anachotafuta sasa ni okay, ngoja nitafute nguvu ya kuishikilia. Huyu mwanaume ni handsome. Na ngoja kwambie, kama una karoho kadogo ninyi wasichana, usitafute mwanaume handsome, achana naye. Hata wewe mwanaume kama unajua una karoho kadogo, unapanda juu ya miti kumwona mama amepita wapi, achana na mwanamke mrembo. Tafuta mwanamke maalum ambaye ni wako peke yako. Tafuta kama mwanamke tu ambaye unajua hata salamu ni ngumu. Unakaa naye tu. Unajua kabisa hakuna mtu atamsemesha, labda aombe maji ya kunywa. Ingine hakuna. Sasa sababu mtu anaona kwamba it is okay. Kwa sababu ndoa ina mikiki mikiki na haombi. Haleluya. Na haombi. Nishawaambia leo mko ibadani huyu. Haleluya. Na kwa sababu uombi na kweli ndoa ina vita, kwa unatafuta njia mbadala, ushirikina. Ndio unakuta saa ile baba anauliza suruali, suruali yangu iko wapi? Tafuta mpaka uvunguni hakuna. Kumbe iko mahali fulani inazindikwa. Lakini nawaambia kwa jina lake Kristo Yesu tukiomba yote yawezekana. Sasa anasema mnatamani hampati. Anaangalia kinachofuata. Sasa tatizo lingine limeibuka. Anasema mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Sasa kuna kupigana vikumbo, hey, tumia ngumi, ngumi mkononi, teke mbavuni ili tupate. Sababu sasa njia iliyoanzishwa na Mungu aliyesema ombeni nanyi mtapewa, tumeikataa. Na angalia kinachofuata, mstari wa 3. Hata mwaomba. Sasa kwenye kuomba hawa wameamua kuomba. Sasa wakiomba kuna shida nyingine inaibuka. Anasema hivi, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Nawapa tangazo. Jina la Yesu Kristo linatosha kwenye maombi. Lakini haliko kwa ajili ya tamaa. Liko kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ndio maana sasa ona sasa hivi maombi mengi, watu wamejikusanya wengi wengi kwenye maombi, lakini it's a bunch of people wanatafuta tamaa zao. Hakuna anayeuliza mapenzi ya Mungu. Mtu ni mwovu, hataki kupatanishwa na Mungu. That is why ukiingia Lutheran, jambo la kwanza msalaba, tupatane na Mungu. That is, hii ndio business ya msalaba. Yesu Kristo, Yesu, Yeshua kwa Kiebrania nini? Mwokozi. Agenda ya Agano Jipya ni wokovu. Tukikutana kwenye ibada ndio agenda ya kwanza, mengine atafuata baadaye. Wewe umeleta kuku, umeleta Mungu, umeleta punda kwenye ibada, tuache kwanza pembeni. Agenda ya kwanza wewe umefiwa msalabani. Yesu Kristo hajafia punda wala bata wako. The first agenda tulionayo wewe kupatana na Mungu. Tunaelewana? Haleluya. Na kuweka akili za watu sawa kwamba yuko Mungu aliyewaumba. Inawezekana ni askari, umepambana na watu kule, umechoka, unakuja Jumapili mpaka dishi imeyumba. Maana kuna mambo mengi, unapambana na mahindi nyani kule, unafanya hivi, umeotesha maharage yameishia njiani, mpaka unaongea mwenyewe njiani, unaambia hujambo, unasema marahaba. Sawa? Unakuja kanisani hapa tunafanya restoration, tunafanya urudi mahali pako. Ili usije ukafa mapema. Kisha kuta kanisa ambalo alikusaidia ni kanisa ni hasara. Lazima ufarijiwe. Nasema maombi hayaja kwa sababu ya kutimiza tamaa ya mwanadamu duniani. Wewe angalia bwana, watu wanaomba kwa jina la Yesu Kristo. Watu wamefocus vitu vya mwilini, magari na nini, wakati kuna watu na magari na hawajawahi kuomba. Sema tu kisha kuwa Mkristo, tunakuombea kwa sababu umetangaza vita na adui wa msalaba. Tunaombea biashara yako kwa sababu biashara yako ni well connected na agenda ya Agano Jipya, kwa hiyo ina vita. Tunaanza kukuombea. Hata kuolewa kwako, kwa kuwa wewe ni Mkristo, kuolewa kwako ni kazi kwa sababu ni vita tayari, umeshatangaza vita. So ndio maana tunaomba wakati mwingine, ila cha muhimu vigezo na masharti kuzingatiwa. Oga, uwe na lugha nzuri na ukarimu, utapata mwanaume. Sio tukae tunakomaa hapa kuomba, mwenyewe uoge kikwapa kinanuka. Sasa tupeleke wapi? Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Haleluya, taifa la Mungu. Mungu asifiwe. Kwa hiyo turudi, maombi ni ukiri wa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linabeba mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yohana anasema ya kwamba ujasiri wetu kwenye maombi uko kwamba tumeomba sawa sawa na mapenzi yake, hatujalipuka tu. Ndio saa ile mtu anasema Mungu okoa biashara yangu, sio kama nipate heshima. Kumbuka huduma ulionipa, kumbuka nawabeba watumishi wangapi, mpaka wajisikie fresh, mpaka wajisikie. Unajua kuna saa ile mtumishi yuko katikati ya watu, Yeye mwenyewe ana shida, shida zinaulizana. Leo nilipokuwa naingia bana nikasema why cars are so few? Kwa nini magari yako machache hapa? Nisikilize, KKKT haijawahi kuwa maskini. Nataka siku nyingine mpaka watu wanakosa mahali pa kupaki magari. Haleluya. Unajua ni kwa sababu gani? Ninataka nikipata wageni saa hii. Unajua wakati mwingine tunataka kwenda wapi? Kuna watu tunawaita, tunaambia tunataka gari. Wengine mpaka kwa halmashauri, tunaomba gari, tunapata gari tunaenda. Mimi nataka upate vitu kwa sababu tunahitaji vitu. Sometimes tunahitaji gari la aina fulani. Na tunapiga simu kwako. Fulani, tuna shida ya gari. Nataka tufike mahali fulani na tunataka gari ya aina fulani. Si ndio gari la usharika? Gari la usharika linaenda mahali, kuna sehemu za heshima. Mimi nikiitwa na mkuu wa wilaya, sitaki niende na ile gari. Maana kuna maeneo mengine mkuu wa wilaya anakuita, mkuu wa wilaya ni msharika wangu. Aniite niende na gari ambalo, yani yale magari yakikugonga ukifika kwa daktari unamwambia daktari, kabla hujaangalia kama mguu umevunjika, tuanze na tetanus kwa sababu nina hakika. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa sio kuomba tu. Watu wengi wanapoteza muda. Nilikuwa naongea na watumishi kule Arusha, nimewakusanya mahali nilikuwa nawafundisha mwezi wa 4 hii kama sio mwezi wa 5 mwanzoni. Nimewakalisha mahali nilikuwa nawafundisha Arusha kule kuhusu maombi na walishangaa sana. Mungu atusaidie. Maombi mengine nagonga mwamba kwa sababu ni grounded kwenye tamaa. Tamaa, hakuna kitu kingine. Unajua ngoja niwaambie kitu, ukijenga nyumba usijenge nyumba ambayo watu wanaulizana ni kuku anakaa na watu. Mwambie Mungu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, kwanza nataka nyumba ambayo si tu pa kuishi, lakini mtu akiona anasema haleluya bila kuambiwa sema. Na usiwe na gari la kusukuma asubuhi na majirani mpaka wanaondoka saa 11 kuepuka kusukuma gari. Uwe na kagari kako hapo kanaeleweka. Haleluya. Sio gari ambayo ukiingia unatoka unakohoa. Yaani unaona kagari kako kamekaa hapo, mambo yamekuwa sawa, unaweka na wimbo hapo, Bwana huu sehemu yangu. Inaeleweka bwana. Sio hata na magari mengine. Ikikugusa tu unaweza kujiuliza, nikiacha kule sali happiness kaniacha kweli. Mungu atusaidie. Amen. Hili neno la leo tulilolisoma ni neno ambalo linaweka maagizo ya maombi na ahadi ya Mungu kujibu. Ombeni nanyi mtapewa. Mungu atusaidie. Linaweka agizo la maombi, lakini pia linaweka ahadi ya Mungu kujibu maombi. Wewe ngoja nikwambie, ninyi vijana, hii kitu kimekaa ndani yangu. To pray according to the will of God. Kuomba sasa na mapenzi ya Mungu. So unafiatuka tuna aliyekwambia ni mapenzi ya Mungu ni nani? Wewe kumuomba Mungu, Baba, naomba mwanaume mpole. Hey, hapigi, anakuabudu, anakupenda. Sawa, baada ya kupata inasaidia nini? Kwa sababu kuna wanawake wengine hata maombi hawataki kwa sababu wanapendwa na waume zao. Sasa unakuja kwenye maombi wakati mwingine hakuna changamoto, hawaji. Tuombe, anaona shida ni nini? Yeye kulialia. Ndugu yangu, kikiumana ndio utatuelewa. By anyway, tarehe 4 na tarehe 5 nitakuwa na kongamano na wamama Loliondo. Tarehe 4 na tarehe 5 Jumamosi kuanzia saa 3 na Jumapili ni baada ya ibada. Kuna mambo mazito nataka tuongee na wamama. Sio nyie, nimesema Loliondo. Mungu asifiwe. Haleluya. Unaweza kumwambia Mungu, nataka mwanaume mwenye sifa zifuatazo kwa sababu moja, ninataka familia yangu iwe nuru na iwe chumvi. Haiwezi kawa chumvi kama ninaye mwanaume ambaye ni kama Elishaba bondia moja. Shida. Hata ninyi wanaume tunataka wanawake wacha Mungu, wenye heshima na wanyenyekevu. Si ili tujisikie vizuri, ili iwe opportunity, fursa ya kumwabudu Mungu. Maana ukishakuwa na mama ambaye ni trouble, maandiko yanasema bora ukae kwenye kona hapo una nafasi hata kugeuka kuliko na mwanamke. Maana mwanamke anakuwa anasema Biblia inasema kwenye Mithali anakuwa na ugomvi wake ni kama kutonatona kwa mvua. Unajua ile mvua haishi na hainyeshi kaisha. Yaani ukitaka kwenda hii hapo unarudi. Haing'oki. So sasa hivi unataka mwanamke kama unataka kumtumikia Mungu na usimwaibishe Mungu wako mtaani kwako.
Uwe na mwanamke mwenye akili na PO box ambaye na dashboard inasoma. Yaani anaeleweka kwamba leo amekasirika kwa sababu ngoja nimwapproach ninunulie machungwa ili tuelewane. Sasa kuna mwingine huelewi, ukiamka asubuhi ni kama mvua inayotonatona, amelipuka bila sababu, haitabiriki. Unakuja unamkuta amekaa karibu, ametoa macho vizuri, anaingiaje nyumbani? Saa hii unasema Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, umesema tuombe kwa jina lako na wewe utatupa. Naomba mwanamke mnyenyekevu ili iwe fursa, opportunity kukuabudu. Nisiwe na najua hata mchungaji akiwa na mwanamke mbovu ni sawa na sharika mbili. Moja ni hii inaenda kwa Karash, nyingine ni ile ya iko nyumbani. Ni trouble. Na kadhalika wanawake, unataka mwanaume. Ndio maana nasema hakuna maombi ambayo ni ya kuentertain miili, kuentertain starehe zetu. Sisi ni Wakristo, tunaishi kwa mapenzi ya Mungu, tuko kwenye shauri la Bwana. Haleluya watoto wa Mungu. Haleluya watakatifu. Na sasa unamwomba Mungu mke, unamwomba Mungu mume. Mungu nipe mwanaume ambaye itakuwa fursa kwangu kukutumikia. Kwanza atakuwa msaada kwangu, nisimame nikutumikie. Sasa ile mwanaume unakuwa trouble mpaka mke wako akisikia ajali na watu wamekufa, unatokea baadaye umekuja hivi. Wanaume wenzako wanapata ajali wanafariki, wewe unakuaga wapi? Yaani sasa kifo kinasifiwa. Kwa uliponea wapi? Haleluya. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Maombi yamefungwa kwenye mapenzi ya Mungu. Nasikia anachosema? Maombi yamefungwa kwenye mapenzi ya Mungu. Iko kwenye mipaka ya mapenzi ya Mungu. Mungu alikuwa anatakaje? Neno Biblia lengo lake ni kufunua mawazo ya Mungu kwetu. Ndio maana tunagundua, tunalima, tunafanya biashara, tunasoma. Lengo ni lile lile moja. Tumetumwa na Bwana, enendeni. Kwa nikisoma natafuta uwezo. Nikifanya kazi bado mwelekeo ni ule ule. Kila kitu na be centered kwenye a great commission. Kila kitu. Nikitaka afya njema kule kule naelekea huko huko. Hakuna kitu nachotafuta kwa ajili ya dunia hii. Haleluya. Maandiko yanaposema wekeni hazina mbinguni sio duniani, maana yake mambo tunayoyafanya yawe yanaelekea kwenye mapenzi ya mbinguni. Ndio akiba. Akiba yetu iko kule. Tunafanya mambo ya kiroho kwa sababu ndio akiba inayoingia kwenye ghala la mbinguni, sio huku. Ghala la mbinguni. Ndio maana sitaki ugue, sitaki kulala kitandani, ni hasara kwa kanisa. Unanielewa ninachokisema? Okay. Nilimkuta dada moja juzi, anasema hivi, mtumishi, nina typhoid. Nimeambiwa brucella, ninayo UTI na tibu inarudi. Nikamwambia unapima wapi? Akaniambia napima mahali fulani. Nikamwambia we, kama unapima hapo siamini. Kwani una sehemu nyingine hapa unaweza kupima? Akasema kuna sehemu fulani na sehemu fulani, lakini sina hela. Nikamwambia nakupiga fire ya maombi hapa. Naenda kwenye mazishi. Nikirudi niambie kama hujapona, maana yake niingie mfukoni kwangu. Wakati mwingine mkumbuke mchungaji, usifikiri ni anataka mimi ningenenepa hapa kama ndio nataka kula tu. Kuna vyakula ningenenepa. Kwa hiyo nimejiandaa nikirudi mimi niingie mfukoni kumpeleka kwenye vipimo vinavyoeleweka ili ieleweke kama ana kweli hiyo typhoid ama ana. Maana vipimo vya typhoid sio vya kirahisi kirahisi. Kama vile sasa hivi unaenda unaingia unaambiwa kaa hapo kwenye benchi, hujakaa vizuri njoo. Typhoid, brucella, duka lile pale. Na duka lenyewe la shangazi la mwenye anapima. Mungu atusaidie. Mmepiga fire mpaka tena namuuliza anasema niko shwari. Mwingine akapiga simu akasema mtumishi naumwa. Nikampiga maombi jana, nikampigia simu, vipi unaendeleaje? Unahitaji maombi? Ndio. Ya nini? Miguu. Nikamwambia wewe ulienda kwa daktari? Akasema ndio. Akasemaje? Akasema uzito. Nikamwambia haya, tuishie hapa hapa mami, nikwambie. Nenda kamwambie daktari akupime urefu, akafanye urefu na kilo, afanye calculation. Akikwambia punguza kilo. Kwanza nikamwambia una kilo ngapi? 90. Nikamwambia mami, nikwambie kitu, tafuta kiwanja nyuma ya kanisa hapa, hitajiki maombi. Piga msaragambo, kilo zipungue. Utatumia jina la Yesu bure hapa. Na
Ninyi mlioko hapa nawaambia, nenda kwa daktari, usipime hata damu, urefu, kilo. Nesi atakwambia kilo zako zinatakiwa iwe mwisho kabisa 78. Na unakuja una struggle, unalinda kilo kwa sababu mifupa itaenda kusaga na kuna magonjwa ya shinikizo la damu kwa uzito uliozidi. Hii usisubiri maombi. Leo nenda kwa nesi, hitaji shilingi ngapi? Unasema tu, baba una shida gani? Kilo. Kilo tu na urefu hilo tu. Afanya calculation niambie natakuwa niwe na kilo ngapi. Usubiri disaster. Mungu atusaidie. Lakini dada Mungu amemfungua. Nimemkuta mtoto mmoja jamani, na mimi nimegundua Loliondo, wamama walindeni watoto. Watoto wengi wanapewa sumu. Sio sumu inayoua saa hiyo. Unaona tu mtoto viungo vina paralyze. Nimeshakutana nao hapa. Kuna mmoja sasa hivi yuko hospitalini. Kumwekea mikono tu akaanza kuharisha sumu. Najua amepelekwa madaktari. Madaktari wanasema huyu mtoto mbona anaharisha sumu? Anaharisha sumu ndio. Ana miaka 3.5 hajawahi tembea. Ana sumu amepewa. Kwa viungo viko hivi tu. Tunaomba kwa jina lake Kristo Yesu. Mpaka leo, toka Jumatano mtoto anaharisha sumu mpaka leo. Mpaka jana. Mama anasema naona hata miguu imeanza kupata nguvu jamani, hata kama anaharisha sumu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nasema hivi, maombi yamefungwa kwenye mapenzi ya Mungu pekee. Maombi sio chombo cha tamaa zetu. Maombi yetu yana mipaka. Ni agenda ya Agano Jipya. Yana mipaka. So soma Biblia, usifyatuke tu. Baba, naomba. Naomba. Wewe kuulize swali. Kanga tu kanga ulionunua tu wenyewe imeandikwa mtajiju. Mami, hiyo ni kanga tu. Oh. Hivi ukinunua gari unaandika nini nyuma? Yaani utajiju, shangazi utajiju, mjomba, mchungaji, wote mtajiju. Mtajiju. Is a trouble. Mungu atusaidie. Haleluya. Niliwahi kwenda duka moja hapa Lolio, hapa Wasso. Nikaenda kwa duka moja, nikauliza kitu. Yaani hata mwenye duka anavyoongea na mimi. Nikasema hivi huyu mama anajua kuna watu wana biashara kubwa kuliko hii na wanadamu. Nikamkuta dada moja na ni mdada mdogo. Mimi namuombea wadada namna hivyo wakue. Nikimkuta dada kwenye biashara yake ya saluni naomba saluni iongezeke. Kama ni kijana wa kiume au wadogo wadogo amefungua saluni yake, baba msaidie. Bahati nzuri saluni haifilisiki kwa sababu tunaota nywele kila siku. You can go there. Kamuuliza dada, una kitu fulani? Akaniambia sina. Hebu naomba unishauri kwamba napata hapa. Akaniambia nenda kwenye maduka huko. Hai, sasa nafanya biashara. Kaduka kenyewe ni kakioski. Wenzako wanafanya biashara milioni 500 kwa siku. Wanadamu wanyenyekevu utajua. Wewe tu kaduka kako tu hapo. Ambao TRA wakikusimamia unanyosha mikono juu. Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Haleluya. Sasa hakuna maombi ya Kikristo. Uwe na akili, soma maandiko vizuri. Hivi unapoomba utembee kwenye mipaka. Neno la Mungu linafunua mapenzi ya Mungu kwenye kila eneo. So unaposimama ugaramii tamaa zako. Tena watu wengi wanakuwa kwenye maombi, watu wengi wako kwenye maombi, lakini wanachokiomba sasa hawajibiwi. Hawajibiwi kwa sababu ni grounded kwenye tamaa. Hawatafuti mapenzi ya Mungu. Saa ifike useme ya kwamba Mungu, biashara hii isifilisike. Kwanza ikifilisika nitaaibika. Na si mimi nitakayeaibika, jina lako. Kumbuka nimetangaza mimi ni mtoto wako. Pili yake kazi ziko nyingi. Mungu asifiwe. Inajulikana mwisho wa mwezi nini unachokifanya na hela yako. Jinsi inavyo support agenda ya Agano Jipya. Na katiza haya mahubiri kwa sababu ya muda, lakini agenda ya Agano Jipya, wokovu, hela zetu zote, nguvu zetu, elimu zote tulizo nazo zielekee huko. Mungu asifiwe. Hatufanyi vitu kwa tamaa. Sisi Wakristo tuna akili nyingine. Maandiko anasema msipende dunia. Maana hata kila kitu mnachokifanya fanyeni kwa sababu ni watoto wa Mungu wenye wito. Haleluya. Mungu asifiwe. Hebu simama. Simama, imeisha. Wewe unataka nini kingine? Haleluya.
Wangapi wamebarikiwa? Wow, hongera sana. Bwana Mungu, tunalishukuru jina lako. Pokea sifa na utukufu. Utusaidie kujua kuomba kwa jina lako, na utatujibu kama ulivyosema. Wengine wetu tumekosa majibu kwa sababu maombi yetu yamejengwa kwenye tamaa, yanabebwa na farasi aliyeandikwa tamaa. Utusaidie tusome neno lako kwa kulielewa. Roho Mtakatifu, tufundishe neno lako vizuri ili tupate kulielewa, ili tunapoomba tusimame katika mapenzi yako, na tukiomba kwa jina lako Kristo Yesu, ni kweli tutapewa. Amen. Kaa. Wimbo namba 400.
Kama ndio, sema ndio ninataka. Tuombe. Ee Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto Yordan akafanyika mwili na kuwa mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Ujalie Adamu wa kwanza aliyomo katika watu hawa azikwe, mtu mpya aonekane, twakusihi.
Ee Bwana,
Twamuombea mtu huyu, umpe uwezo na nguvu za kumshinda shetani, dunia na mwili, twakusihi. Umjalie huyu mama na dada yetu anayebatizwa sasa, ajazwe Roho Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako wa milele kwa rehema yako, twakusihi.
Ee Bwana, tunakuomba umpokee mtu huyu.
Amen. Tunabatiza kwa jina lake Baba. Fanya biashara, wewe unajua tu unaye mtoto ama hauna kabisa, lakini unajua unao ndugu zako. Tutumie Zaburi ya 112 mstari wa kwanza. Amen. Zaburi hii inasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye na maagizo yake. Mstari wa pili anatoa matokeo, na ndio matokeo haya tunataka tubandike juu ya watoto mahali popote walipo. Amen.
Amen.
Nataka tutumie kabisa kubandika juu yao. Wakati mwingine mnakuja ibada bure. Mungu asifiwe.
Amen.
Kama hii mic ya waya inafanya kazi, bora nitumie hii. Fungulieni hii. Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili ambao nataka tu, maana mstari wa kwanza unajaribu tu kutoa sura ya mhusika ambaye ni sisi. Na anasema kabisa heri, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana. Na swala la kumcha Bwana apendezwaye sana na maagizo yake. Sisi tunapendezwa na maagizo ya Mungu na tunamcha Bwana, na ndio maana tuko hapa. Amen. Kwa hiyo vigezo na masharti ya mstari wa kwanza yametimia kwa sababu ya neema ya Mungu. Tumetubu hapa, hatuna hatia mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo vigezo na masharti vimetimia. Haya, mstari wa pili anasema wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye akili kitabarikiwa. Kizazi cha wenye akili kitabarikiwa, watakuwa hodari duniani. Amen.
Amen.
Naomba usimame. Yes. Yes, yes. Ninaomba tuombe kabisa kwa ajili ya watoto wetu mahali popote walipo. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yake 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 Yesu.
Kwa sababu ya wingi wa fadhili zako uwarehemu na kuwasogeza mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu unayestahili sifa na utukufu. Na sasa katika Kristo Yesu tunaamuru, tunaharibu kitu chochote kinachozuia uhodari wao, maana tunawatamkia watakuwa hodari popote duniani. Wakienda mashariki watakuwa hodari, wakienda kaskazini watakuwa hodari, wakienda magharibi watakuwa hodari, wakienda kaskazini watakuwa hodari. Kwa sababu ya hilo neno, tunachukua Zaburi ya 112 ule mstari wa kwanza na wa pili, tunabandika juu yao mahali popote walipo. Vunjika nguvu za giza mahali popote walipo, maneno yaliyotamkwa juu yao tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Roho za uongo vunjika juu yao kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine wameingia kwenye mahusiano ya kipepo, wengine wameingia Illuminati, wanategwa na Illuminati, wengine wanategwa na Freemason, wengine wanategwa na uchawi na ushirikina, wengine wameingia kwenye mahusiano ya uongo. Kwa jina la Yesu Kristo, mahusiano ya kimapenzi yasiyokuwa na tija, mahusiano ya uongo, kwa jina la Yesu vunjika, maana ni watoto wetu. Tunakataa nguvu za giza, tunakataa uharibifu juu yao kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote walipo. Wengine wanakataa kusoma, wanazurura, vunjika nguvu za giza kwa jina la Yesu. Tunaomba na ndoa zao, ndoa zao zikatulie kwa jina la Yesu. Wengine ambao ndoa zao ziko kwenye vurugu, kwa jina la Yesu tunanyunyiza damu ya Yesu, tunafuta kazi ya adui, tunaharibu kazi ya adui, tunavunja kazi za adui kwa jina la Yesu. Tunatamka ya kwamba kwa neno la Mungu watoto wetu watakuwa hodari, watoto wa kike watakuwa hodari, watoto wa kiume watakuwa hodari kwa jina la Yesu. Vunjika nguvu za giza. Yes. Na watu wote waseme amen, amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.